Nyumba takribani 10 ambazo ndani yake kuna wapangaji zimebomolewa katika mtaa wa Olevolosi, kata ya Sinoni jijini Arusha, na kuwaacha wananchi bila makazi kwa kile kinachodaiwa kwamba ni utekelezaji wa amri ya mahakama. Wakizungumza wakati wa tukio hilo, wananchi hao wamesema kwamba eneo hilo wamenunua zaidi ya miaka 30 iliyopita, huku wakiomba serikali kuingilia kati sakata hilo. Mzee Saruni Laiza ndiye aliyeuzia eneo hilo baadhi ya wamiliki na wajenzi. Anasema eneo hilo alilipata kihalali kabla mtu anayetambulika kwa jina la Dominiki kudai yeye alipata eneo hilo mnamo mwaka 1982. Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.
Mimi kwa jina naitwa Respisi Brasus Kileo au unaweza kuniita jina almaarufu Baluni Macheni. Yeah, mimi ni mtu ambaye nipo katika sekeseke hili la kuvunja nyumba za kuvunjiwa nyumba. Kwa kweli ni kitu ambacho kwanza kinaniuma, roho inaniuma kwa sababu ni machinga isitoshe mimi, alafu isitoshe nimepambana kwa muda mrefu katika muda wangu wa kuweza kutafuta maisha, nikaweza kujiwekezea kidogo hii ardhi, hii nyumba hapa, lakini mimi nimekuja kununua katika hii sehemu kutoka kwa mtu aliyenunua. Sasa mara baada ya kununua nimekuja kupata ripoti kuna kesi tangia mwaka 1983. Mwaka 1983. Ni kitu ambacho mimi bado niko shuleni. Lakini katika kufuatilia kesi, nilipojenga nyumba yangu sikujua kwamba kuna kesi mpaka nimejenga nyumba na mia ndipo nakuja kuambiwa kwamba hapa kuna kesi. Hii ardhi inasemekana kuna mtu alipewa na halmashauri mwaka huo wa 83. Sisi baada ya kuingia katika hiyo tifutifu ya kesi, katika kufuatilia tukaona hakuna vielelezo vyovyote kwanza vinavyoletwa na yule bwana kwamba alipewa hapa na halmashauri, na siwezi nikamtetea yule bwana wala siwezi nikajitetea sisi, ila mimi ninachotaka kuongea ni kitu jinsi gani halmashauri imefanya kitu cha ajabu sana kupatikanika kwa hasara hizi, kwa sababu kama kesi ilikuwepo mahakamani sawa, tumewaita wale watu wa ardhi walikuja wakapima wakaonyesha sehemu ya kiwanja, lakini eneo lingine likaonekanika halionekaniki alipo katika hiyo himaya hiyo kesi. Tukawatafuta watu na watafuta watu wanajificha ficha. Naongea hivi sidhani kama watu wananielewa kwamba nitakuwa na uchungu mkubwa sana moyoni mwangu, ila ninajikaza kwa sababu ni mtoto wa kiume. Leo hii nyumba yangu hii hapa inavunjwa, nyumba za watu wengine zinavunjwa na nyumba za watu wengine zimevunjwa. Ni maumivu kiasi gani makubwa, lakini kama serikali ingekuwa inaweza ikasimamia matatizo kama haya, kusingekuwa natokea na matatizo makubwa zaidi yani. Kwa sababu kitu kuanzia mwaka 1983 mahakama bado tunacheza cheza nacho tu jamani. Mbona mtatusababisha tufanye mavitu ambayo hatuhitaji kufanya gagani yani? Roho yangu inaniuma sana, sijui hata niongeeje. Yani nashindwa kuongea kwa sababu yani.
Kwa jina anaitwa Saruni Lemtia Laiza, ni mkazi wa mtaa wa Olevolos, kata ya Sinon. Kimetokea mgogoro la hii kiwanja kuanzia mwaka 1982. Hii kesi tukapeleka kwenye baraza la kata. Huyu bwana DGK Association ambaye ndio Dominiki ambaye alisema alidai ya kwamba amepewa hii eneo 82. 80 na ngapi? 82. Tukaenda naye kwenye kata, manake ndiye alikuwa ameomba hichi kiwanja. Tulipokwenda kwenye kata, akaja na wakili wake ambaye anaitwa Maatan, ambaye ndio alikuwa anashikilia hiyo kesi yake. Sasa hii naam, amepewa na manispaa. Sasa baada ya kwenda manispaa, manispaa wakamkanusha, wakamwambia eneo lile ni la wananchi. Kwa hiyo kinachotakiwa kama unahitaji kubadilisha hiyo kiwanja chako namba 127 kiwanja hii Njiro, basi natakiwa ukaongee na wale wahusika kwenye hiyo la wenye hiyo eneo ambaye ndio sisi sasa wenyewe. Sasa huyu bwana hajaja, hajawahi kuja kuzungumza na sisi wala nini. Na baada ya kuondolewa kwenye kata, baada ya kutoka kwenye kata, Huyo huyo wakili wake akamwambia, kumbe wewe ulikuwa unaendesha kesi ambayo hujatekeleza kama jinsi ulivyoelezwa, baada ya kutoa hii barua sasa ambayo umeipiga picha kwenye kata. Ndio huyo wakili akajitoa, na huyo hakimu ambaye alikuwa anashikilia hiyo kesi ni mheshimiwa hakimu Esther, Mama Esther. Sasa pale pale ndiye akatutoa sasa sisi. Kipindi hicho alikuwa ametushtaki mimi, Piniel Raymond na wenzake. Sasa akatutoa sisi kwenye hiyo kesi baada ya kufukuzwa kwenye kata ya kwamba eneo ulilokwenda kuliomba kubadilishiwa ni eneo la wananchi na hujaenda kutekeleza kama jinsi ulivyoelezwa na hiyo barua ambayo mzee Saruni ameleta, ambayo ilitakiwa ukaongee nao mkubaliane, mje mlipane hapa manispaa, alafu ndipo na sisi tukutayarishie hati miliki. Lakini sasa tunashangaa leo hiyo hati miliki sijui alipewa pewaje bila sasa sisi kulipwa basi baada ya kukubaliana nao, na hatujajua hii eneo limekuwa mwaka gani limekuwa ni mali ya serikali au limesajiliwa na serikali, hatujui. Maanake mimi mwenyewe nimezaliwa mwaka 1948 na kitofu changu kimezikwa hapa. Unaona? Na mimi ndo nimewauzia hao wengine waliovunjiwa baada ya sisi maji ambayo ilikuwa tunatumia kunyesha haya mashamba. Maanake ilikuwa ni kahawa. Ilikuwa ni mashamba ya migomba na kahawa. Baada ya kukatiwa yale maji ambayo ilikuwa tunanyeshea, tukaona sasa hii kusubiri mvua haina maana. Ndio tukaanza kufanya nini? Kufanya dili ya kuuza hizi viwanja. Ndio nikawauzia sasa hawa watu ambao tayari wamevunjiwa. Na baada ya kuja kuvunjiwa hawa, basi tukaenda manispaa kulalamika kuhusu hawa watu waliovunjiwa mara ya kwanza. Manispaa wakaja, tukawaomba manispaa kwamba njooni mkatuoneshe basi ile eneo ambalo mlimpimia huyu Dominiki. Sasa walipokuja wakahangaika, mkurugenzi akatuma kamati yake, wakaja hapa wakahangaika kutafuta zile vipimo. Hii eneo halijawahi kupimwa, wakahangaika wakahangaika, wakaenda mpaka Sido, eneo la Takona. Ndio sasa wakaenda wakaja na mfumo ya kwamba hicho kiwanja alichokiomba kiko Sido, manake ndio Unga Limited. Lakini sasa wafanyeje wakati sasa kiwanja hicho cha Sido kameshapewa mtu mwingine, na kile cha kwake cha Njiro namba 127 ameshapewa mtu mwingine. Ikabidi wapime hii kwa nguvu. Ukubwa ambao waliotoa katika eneo hii ni 25 kwa 30. Ndio wakasema sasa hii ndiyo eneo la Dominiki. Sasa ikawa sasa tumebaki tukiwa sasa tuko kwenye mgogoro ya hiyo eneo ambalo lingine limevunjwa bila kuwa na watu wenyewe hawakuwepo kwenye hiyo eneo la Dominiki. Baada ya kuja kupima hilo eneo sasa tukakuta sasa ya kwamba wamevunja manyumba mengine ambayo sio kwa na hatia. Unaona? Haikuwa kwenye eneo la Dominiki. Sasa baada sisi tukaenda tukamtafuta huyo mwanasheria. Baada ya kumtafuta huyo mwanasheria, sasa huyo mwanasheria kitu alichokifanya akawa ameenda kuongea na wale watu wa manispaa ya kwamba sasa yale manyumba ambayo mmebaini mmevunja bila makosa, mnachukua hatua gani? Manispaa yenyewe wakasema, wakamwambia huyo mwanasheria baada sisi kumfata watuletee tathmini ya hizo nyumba zao zilizovunjwa kimakosa. Tukaja tukawafuata wale wahusika waliovunjiwa, kila mtu akatoa dhamana ya nyumba yake, tukapeleka kwa huyo mwanasheria. Huyo mwanasheria ndiye akainua sasa yale maandishi ya tathmini ya manyumba akapeleka manispaa. Manispaa wakataka kuridhiana na sisi twende tukaongee nao. Yule mwanasheria akasema msikubali kwenda kuridhiana, maana yake wanataka kuleta akili ya kuwazunguka. Na sisi ndio hapo tukagoma. Sasa ndio ulikuwa tuko kwenye mchakato ya utaratibu ya kupeleka hii kesi mahakamani, ndio hii tena kaja katokea tena hukumu ya pili. Hatujui hukumu ya pili imetoka wapi. Hii ya pili ndio sasa kuja kunivunjia nyumba yangu ambayo ilikuwa haiko kwenye hatia. Na mimi hii kesi nilimaliza 82 na huyo bwana.
Sasa leo anakuja kunivunjia nyumba 2023 wakati mimi mwenyewe nilimshinda 82 na hakukata rufaa. Nani yeye? Nani yeye? Yeye ndiye amekata rufaa. Sasa ndiye akaja akawachukua hawa niliowauzia hii eneo 96. Mimi si nimemshinda 82. Akakata rufaa akaja akawachukua sasa maandishi ya hawa watu ambayo hukumu yao sasa imetolewa. Nimeitwa wakati huo, hiyo hukumu alikuwa anayeshikilia ni mheshimiwa Mama Esther, na wakili wetu alikuwa ni Makange, na wakili wake alikuwa ni Mwaluko. Nikafukuzwa na huyo mama baada ya kutoa hii karatasi. Wakaniambia, wewe mzee, jina lako liko kwenye hii malalamiko. Nikamwambia mimi sipo, lakini ni muhusika, nafahamu taratibu ya hii eneo lenye mgogoro. Sasa ndio nimesema nije nitolee ushahidi. Akanifukuza huyo Mama Esther pamoja na wakili wake ambaye anaitwa Mwaluko.
Leo wamevunja nyumba ngapi na wito wako kwa serikali?
Sasa hivi bado sijatambua ya kwamba sasa hivi niliyoona ni ya kwangu na ya jirani yangu, sijui tena nafikiri na tuseme kama nyumba, sijui ni nyumba ngapi. Bado uhakika kamili, manake sasa hivi mimi ndo nimekuja. Uhakika ya kwamba ni nyumba ngapi amevunja kwa siku hii ya leo sina. Lakini tunashangaa hii hukumu inakuwa ni mara mbili. Manake hukumu ya kwanza imempa Dominiki haki ya eneo lenye ukubwa ya 25 kwa 30 na wakamwekea kabisa beacon. Na sisi ndio tulikuwa tuko kwenye mchakato wa kulalamika,
Wakati mnalalamika amekuja tena
amekuja tena kuvunja kwenye hukumu nyingine ambayo hatujui kwamba imetoka wapi, ya pili. Naiambia serikali tazame hili swala kwa jicho la kirefu, kwa sababu hii ni uonefu moja mkubwa sana. Kama kweli maisha itakuwa ndio haya, basi itakuwa sisi wananchi hatuna haki.